Yaani enzi hizo unanikuta mimi scraper, yaani unganikuta kinyanya wewe. Mimi nishauza supu sana Mbagala kote nishauza supu kule. Na unganikuta enzi hizo nauza supu, miguu yako ningeifanya makongoro mbwa wewe. Na kwa taarifa yako unapokwenda kuoa lazima uulize, je, mama mkwe yupo hai? Sio na wao boya. Mimi long time kitambo mbwa wewe. Unaleta habari zako za kipuuzi nini?
Chachandu oh, chachandu eh.
Mimi nilikuwa na mwanamke wangu huyo ambaye nilikuwa najifanya kama nampenda, nimembesha pete, nimekwenda ananiambia pete ana. Imepotea usiku ghafla tu binivu. Mpaka sasa hivi sijui nifanye nini. Na nimemwambia basi nakuja masaa 12 nitakuja huko kwenu. Kwa hiyo hapa nimemwambia basi saa 12 nitaenda, nikishaenda pale nichukue ile pete, kama ana pete nichukue ile begi nikuletee wewe la nguo.
Hivi tokea utotoni kwako mpaka unakuwa ulishawahi kujiuliza kwa nini mkoa wa Tanga umepewa jina la Tanga? Kuna maana saba ya mkoa ule. Moja ni tanga la kwenye jahazi. Pili ni tanga la kwenye msiba. Sasa wewe usiporudisha pete yangu, tanga la msiba litakuhusu.
Umerogwa wewe.
Mwana mzee kaongea kama kamaanisha hiyo. Tanga la msiba linanihusu. Tusiteshane bwana ya maisha bwana, tusiteshane bwana. Kuna siku nilishika mkono. Dogo leo basi rudi basi dogo basi jamani. Akizingua. Hey.
Vipi? Mbona mbio mbio sana? Maana nimekuja hapa nimekuangalia sijakuona. Ulikuwa wapi?
Yaani kakangu wewe acha tu. Wewe unaposema wewe umerudi hapa hujanikuta na mimi nimerudi hapa. Nimekutafuta kote huko ndani haupo. Kwani kakangu unaondoka bila kutoa taarifa? Yaani leo hii mwanangu nimemuona kabisa, nimemuona.
Una uhakika ni mwenyewe umemwona?
Mimi sio chizi. Sijachizika bado kufikia simkumbuke mtoto wangu. Namkumbuka kabisa na nimeongea naye na akanielekeza vitu vya kufanya na nikaja nje kuomba msaada. Narudi tena kule hayupo. Hayupo, amechukuliwa. Sasa sijui hapa ameenda wapi kakangu. Ili swala nakwambia liko serious eh? Hapa wewe ulivyokuwa haupo alikuja Funda. Na wewe ulivyoniambia umetoka, labda inawezekana huko mkawa mmekutana. Vipi? Umekutana naye?
Ah, sijaonana naye. Lakini kuna vijana nilikuwa nimeonana nao, lakini na ahadi ya kuonana nao leo pia.
Karibu mwanangu.
Asante mama. Na mbona upo hapa peke yako? Mke wangu yuko wapi?
Mke wako si yuko nyumbani kwako? Unajua mlivyotuacha pale hospitali na nyinyi mlivyoenda kumstiri mtoto. Sisi tulitoka moja kwa moja tukaja nyumbani kwako. Na yeye nimemwacha pale, mimi nikaja zangu huko. Kwani hujapitia huko?
Mimi mama, nilivyotoka kule na kwa sababu niliona wewe umeondoka na mke wangu, nikajua basi itakuwa ni moja kwa moja umekuja naye nyumbani kwako, maana asingeweza kwenda nyumbani kwa sababu mimi sipo kule. Kwa ndo maana nikaja moja kwa moja hadi hapa mamangu.
Hapana, yeye alibaki nyumbani. Ehe. Vipi? Mmemstiri salama ule mtoto jamani?
Ndio mamangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulifanikiwa kumstiri salama. Alale mahali pema peponi mwanangu. Yaani sio siri mama, kila ninapojitahidi yani kulisahau hili jambo nakuwa naumia. Yaani ninapomkumbuka huyu mtoto naumia sana moyoni mwangu. Yaani sielewi hata kwa sababu gani mamangu.
Kweli mwanangu jamani, mmepata mtihani kweli, lakini ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Nina maongezi nao, lakini sijajua wanachotaka kuniambia.
Yaani kakaangu wewe si una matatizo gani? Si ndio ujela bado unao kakaangu wewe jamani. Naongelea masuala ya familia hapa. Tunafanyaje ili tunampata yule mtoto? Leo hii unaniambia tena ukakutane na watu waongee nao kitu gani? Tulifanye hili kwanza afu mengine atapata.
Haya yote tunaenda kuyaongelea yanaambatana na haya ambayo tunayashughulikia. Na si kwamba labda kwa labda nimeyapuuzia, ana akili timamu na yafuatilia hayo hayo ili tuweze kupata ukweli ukoje.
Sawa kakaangu.
Wewe ni mkubwa ambao ndio kichwa cha familia na kutegemea sana. Ila ninachokuomba nakupa angalizo. Unakokwenda hao vijana inawezekana sio vijana wazuri au wabaya. Uwe makini sana.
Kwenye hilo niko makini sana. Sana tu zaidi ambavyo unavyofikiria wewe. Ninakwenda kuwasikiliza tena kwa makini sana, na hapo nitapata ukweli wa nini kinaendelea.
Sasa nimekuelewa, ila usichelewe ili tufanye hili jambo kwa wakati.
Basi kuja miende zangu, kwa nini niende zangu.
Kikubwa mke wako amerudi nyumbani na mmesameheana, maisha mengine yanaendelea. Cha msingi sasa hivi ni kupambana mwanangu, upate mtoto wako wa halali. Usiumie sana, mtoto mwenyewe ndio kama hivyo mlikuwa mmemwokota. Na Mwenyezi Mungu akutaka mshine yule mtoto kachukua kiumbe chake, basi mvumilieni, mtapata kiumbe chenu ambacho cha halali.
Ila mama inauma. Yaani inauma sio kidogo mama, inauma sana sana tena sana.
Ndiyo najua inauma, tena inauma sana mwanangu, kwa sababu mlishamzoea yule mtoto. Lakini sasa usiumie sana mwanangu, kwa sababu yule mtoto mwenyewe kwanza mlimokota. Japo hilo swala linaniuma kweli, kwa sababu mtoto mlishamzoea tayari. Eh? Sasa hivi ni kupambana tu mwanangu. Simameni na Mungu, Mungu atawasikiliza kilio chenu. Mtapata tu mtoto wenu wa halali, wewe na mke wako. Kikubwa mshirikishe Mungu mwanangu. Sawa?
Sawa mama yangu, mimi nimekuelewa na ushauri wako ulioniambia nitajitahidi kuzingatia hivyo hivyo.
Hii hali ya kunyong'onyesha hii naomba uiache mwanangu. Maanake unavyozidi kunyong'onyea na mawazo, unamkufuru Mungu bwana. Nimekwambia kikubwa mshirikishe Mungu mwanangu. Simama na Mungu wakati wowote. Mungu anajibu kwa wakati sahihi. Sawa mwanangu?
Basi mama yangu, kwa heri, mimi naomba nikuache.
Sawa mwanangu, nikutakia safari njema.
Sasa mbona alirudi mtoto nalo? Mtoto anaonekana mayai mayai ile, sio ajichubua lile. Yaani mpaka saizi, yaani mtu aliagiza mpaka saizi mkongo gani sasa huo? Mpango wa hela haraka haraka, watu wengine bwana hawajazaliwa tauni sijui hawa. Akajatokea Kilwa hawa au Mlandizi huko sijui kwa walima korosho. Da. Udogo hospitali mgamia 10,000 jamani, muda si mrefu. Kwa hiyo mimi nimeibiwa.
Bwana Bulldog, hivi unahisi ni kwa sababu gani nilimzuia siku ile bosi asiweze kukua?
Hamna.
Ipo hivi, huyu bwana ambao mjomba wako ametutuma tuweze kumuua, huyu ni ndugu yako, yaani inamaanisha ni pacha wako. Na hili swala sikutaka kukurupuka hata kidogo kuweza kukwambia, nilihitaji muda tulivu kabisa na niweze kutuliza akili yangu ili niweze kukwambia hili swala kwa ufasaha zaidi. Sasa bila kwenda mbali, ipo hivi, mimi na wewe umekuwa ukijiuliza au ukikua kwa kuamini kwamba mimi na wewe ni ndugu, lakini sio kweli. Sio kweli kivipi? Kipindi nyuma bado tunakuwa, tulikuwa bado ni wadogo sana. Ulitokea msiba wa mama yako mzazi. Mama yako mzazi aliuawa, na aliuawa na Bwana Funda.
Wewe vipi? Tulia tulia. Punguza wengi basi nini?
Unajua nini bro? Unajua niko naenda hapo kati hapo kwenda kuteka mazingira yangu ya vinjwanjwa kwa mwanangu Diki, si unajua ile yule sasa dakika mwisho nikaenda kukutana na mshikaji mmoja hivi, si unajua yule nilimbala si unajua kisasa. Sasa nichoreshe kofia. Si unajua ile alinkalili ile kofia. Dakika mwisho kanicholesha bwana huyu hapa bwana, si unajua ile alinipola mbala langu, si unajua akataka kunitia ile mwizi. Si unajua kanjazia mjitu ya watu anifuba. Oa mtiti ninavyokuambia.
Sikia mdogo wangu. Afajua hizo pigo mazoea unazozileta sio. Mimi mwenyewe kaka yako unavyoniona, sijawahi kuchukua kitu cha mtu hata mara hii, hata mara moja. Alafu mdogo wangu sijakuelewa mazingira hayo ambayo wewe ulikuwa nao sasa hivi.
Naelewa hizo pigo sio, lakini unajua harakati zetu za vijana, njaa kuna muda blaza, hapo mwenyewe unatoka ile mpaka tuuze mzigo ndo tupate hela kula. Na kwa sio kweli blaza, so mwenyewe muda mwingine sema hapo kwenyewe kwa kuna mtu leo alinigia mazingira yake, je kumchukulia mazingira nini, unajua power. Sasa nikapita mazingira kwenda kuchukua kinjwanjwa ndo nikakutana na huyo boy, si unajua kanchalazia hapa wenyewe blaza, mimi noma nakwambia siwezi hata kurudi kule kwenyewe.
Mdogo wangu, hizo pigo nazoendelea hizo utakuja kupiga moto. Wallahi nakwambia. Ila poa, ingia ndani.
Huyu ambaye leo hii amekuwa akitukuza katika malezi ambayo sio sahihi. Tumekuwa mabedui, tumekuwa watu ajabu, watu paka inafikia hatua wanatuitia wezi, lakini sio kwa kupenda kwetu, kulingana na malezi ambayo sisi tumelelewa. Na yote tisa, alikuwa akihitaji haki ya nyumba na bado alikosa. Ndio maana ilifikia hatua anataka kuteketeza hata ndugu zako wote ili aweze kupata kile ambacho yeye alikuwa anakihitaji. Na mbaya zaidi, siku ya msiba mama yako ndipo yule mjomba wako alikuja kukamatwa kwa kisingizio cha kwamba yeye ndo amemuua mama yako, lakini ilikuwa sio kweli. Ambaye alifanya yale mauaji alikuwa ni Funda. Na mbaya zaidi, kwenye hilo tukio la msiba alikuwa amejiweka nyuma nyuma kwa kuficha maovu yake, na ashukuru Mungu hakuweza kufahamika. Mjomba wako alichukuliwa na kupelekwa gerezani, ila mbaya zaidi kulitokea vurugu kubwa sana na sintofahamu, ndipo aliamua kukuchukua wewe, mimi nikiwa nashuhudia kwa macho yangu mawili.
Da Janja bora nilivyokuona. Mshika pete yako ni gela yangu.
Weka pose wewe. Mbona usubiri action wewe? Unapenda vitu vya action action? Ha? Unajimudu? Vipi? Kwanza mimi sio janja, ndio hicho kitakupoza sasa nikupige kibao kimoja takatifu. Ah, niambie ndugu yangu ulikuwa unasemaje?
Janja, sitaki maneno mengi, shika pete yako ni gela yangu.
Yaani pete imekuta nini wewe?
Hii pete yako jao bwana. Mtu ananipigia simu nataka kuuza. Namfuata baada nionyeshe uso, ananipa kisogo, alafu ananipa maneno matishio matishio, sijui atakuua sijui nini. Janja, mimi si ndo nimekupa hela. Mimi si nikupa 30,000. Nige 30,000 yangu, shika pete yako.
Unajua nini? Wewe hebu kuwa na akili kwanza. Eh? Kuwa na future memory. Usiende pupa, unaweka vieleni, unadunda dunda kama kitenesi. Nisikilize vizuri ninavyokupangilia mipangilio. Yaani mimi mwenyewe ni janja wa zamani. Ah, mpaka sema janja. Yaani muuni wa zamani, kitambo hiko tu. Eh, kitambo hiko mimi nilikuwa nalala kwenye kichanja. Unakijua kichanja, yani kibaharia, upo juu ya maji, upo juu ya meli, unajikuta unapigwa upepo, unavua samaki, dagaa kamba nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa ndo kazi zangu, yani niko beach boy, mara najikuta niko nani mla ndege, nimejikuta niko Tabata Tabata Kimanga. Yaani kwa mishe zangu kama hivi. Wewe umekosa kabisa mtu kumuuzia katika eneo lako lote unaozunguka. Tumia akili. Hiyo 30,000 imeisha kimawazo.
Nilikuwa natetemeka kwa hofu kwa sababu wewe ndio ulikuwa rafiki yangu wa karibu sana, na mimi naye aliamua kunibeba. Ndipo leo hii unaona mimi na wewe tumekuwa katika sehemu moja na malezi au makuzi ambayo yanaendana.
Hebu ngoja kwanza, Isa Bedui. Unataka kuniambia mimi Bulldog mfupa kanga pua ya mbwa nina undugu na Funda, nina undugu na yule mjomba ambaye tulipishana naye barabarani, pia nina undugu na yule pale mama ambaye ulishindwa kumzuia. Ukiachana na huyu hapa kimbaumbau, mwili mdogo, saundi ya bufa, anajiita Salimeni.
Huo ni ukweli usiopingika. Nyie ni ndugu.
Sawa. Ni namna gani tunaweza tukampata yule mjomba ambaye tumepishana naye barabarani?
Kuhusiana na kumpata mjomba wako, niachie mimi. Sijawahi kukuangusha bwana 69 aka Bulldozer.
Hapa nilipo nina matatizo kuu. Yaani nakwambia nimeachwa na mke wangu, hiyo ya kwanza. Si nimelipata shangiki gani? Amenikamata mkononi ameniganda. Kwa hiyo 30,000 imesha kimawazo. Bagamoyo, mama yangu kataka nimtumie 10,000, nimemtumia. Njoo njoo. Sijakaa vizuri nimekamata na jangili. Kataka 10,000. Nimempa Yesu, nimemwambia. Ngongwa. Narudi mke wangu tumegombana, kanipiga hapa nikamwambia eti kanipiga jamani, sitafurahi. Yaani nakuwa yani basi tuache humo humo. Mwanafia hapa mpaka kijimbo kimoja hivi hapa unaona ili usiwe mjinga yani ukiona umechapiwa na tafuta jinga mmoja mchapie, akachapwe nayo.
Ah, huyu anachukulia blaza meni huyu.
Sema jina ndo linamdharaulisha hivi. Unaona anachukua saidi mzuri basi anachukua fresh. Tamtafuta.
Da. Huyu dogo sijui nimemkosa kosa vipi. Wala washikaji nakwambia wamekimbia, wanaingia katika kona huku mara kona ya huku mara naenda mbele nakuta uchochoro tu peke yake hautoki, simuoni ninayemkimbiza wala wanaomkimbiza. Yaani 10,000 yangu anayo yeye. Haya. Sasa kama 10,000 anayo yeye, mimi hapa nilipo wanapauza mkongo sipajui wala simjui mtu ambaye yeye anapajua. Nikienda kumtafuta mtu mwingine hapa inaweza ikatokea tatizo. Nampa mtu mwingine bwana hela hii hapa enda kachukue, anakukimbia na yeye, inakuwa 10,000 nyingine ya pili. Kwa hiyo mimi nakuwa nimepata hasara. Ah, bwana kwanza jamaa wenyewe mimi simjui wala nini, namba zenyewe na mbloku, na baada ya kumbloku alafu mwisho wa siku nitakachokifanya mie sasa. Hata nikiona naye namkataa, hujanituma mkongo kwanza biashara yenyewe biashara haramu, mshenzi mbwa tu. Kwa nini utumie mambo ya kipumbavu bwana? Namkataa hata serikalini.
Chachandu oh, chachandu eh. Chachandu oh, chachandu eh. Ah, unakosa haya, una hata hofu ya Mungu, unafanya ubaya bila huruma. Usaliti kila siku yamekuwa ndo maisha, hasa tunawasaliti ni ndugu wa maisha. Anasema mwisho wa ubaya aibu, na malipo hapa, na malipo hapa. Chachandu oh, chachandu eh. Chachandu oh, chachandu eh. Chachandu oh, chachandu.